Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kikosi cha wachezaji 25 cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na wawakilishi pekee wa michuano ya kimataifa msimu huu, Simba Sports Club wameweza kutua salama huko nchini Zambia kwenda kupambana na timu ya Red Arrows katika kombe la shirikisho, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili baada ya Simba Sports Club katika mchezo wa awali kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, na mchezo huo utapigwa Jumapili kuanzia mishale ya saa 10 kamili jioni masaa ya huko nchini Zambia. Kocha wa Simba Sports Club Pablo Franco yeye anasema kuwa tunahitaji ushindi. Tunajua kuwa utakuwa mchezo mgumu. Red Arrows watataka kushinda, lakini tumejipanga kupambana nao. Kikubwa tunahitaji kulinda ushindi wetu tuliopata mchezo uliopita. Wachezaji wote wako kwenye hali nzuri na morali iko juu, na tunafahamu kitu gani kinatakiwa kufanyika kuelekea mchezo wa Jumapili ili kuwapa furaha mashabiki wetu, alisema kocha huyo wa Simba Sports Club Pablo Franco, ambaye hakufurahishwa na performance ya wachezaji wake katika mchezo uliopita wa ligi kuu Tanzania bara, Simba ikishinda magoli 2-1 dhidi ya Geita Gold. Basi tusubiri hapo Jumapili tuone Simba Sports Club chini ya Pablo Franco wataweza kuvuna nini huko nchini Zambia katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho kuwania kutinga katika hatua ya makundi ya kombe hilo la shirikisho. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.